Hey, habari, kama ilivyokuwa kawaida yetu, leo ni siku nyingine tena, tunaendelea kumshukuru Mungu. Leo tutakwenda kujifunza kwa pamoja, je, ni vitu gani vya kuzingatia kabla haujanunua kifaa kinachotumia umeme? Haya ni makosa ambayo yamekuwa yakifanywa na watu mara kwa mara bila kufahamu kitu cha kuzingatia, hasa kwenye vitu ambavyo vinavyotumia umeme. Kwa hiyo mtu anakwenda dukani, ananunua kitu ambacho kinatumia umeme, lakini bila kujua baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi sana vya kuzingatia kabla hujanunua kitu hicho ambacho kinatumia umeme. Kwa hiyo watu wamekuwa wakijiingiza kwenye gharama, wakijiingiza kwenye hasara zaidi, kwamba ananunua kile kitu, baadaye kile kitu kinakuja kinaungua, baadaye kile kitu kinakuja kinaharibika, umeona? Kwa hiyo anajikuta inampelekea kupata nini? Hasara. Kwa hiyo leo tutakwenda kujifunza kwa pamoja ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuzingatia kabla haujanunua kifaa hicho kinachotumia nini? Umeme. Kwa hiyo nakusihi uweze kuendelea kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Kitu cha msingi nakusihi uweze kulike, kucomment, kushare, gusa subscribe na ugonge hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification ya vipindi vyetu vijavyo. Ukifanya hivyo unakuwa unatusapoti, unatupa motisha, pia unatupa hamasa ili tuweze kuendelea kuandaa vipindi vingine vizuri vyenye ubora zaidi. Kimsingi sisi kama content creator wa YouTube tunapokuwa tunaanza kama hivi, huwa hatuna kitu chochote tunachokipata wala hakuna faida yoyote tunayoipata tofauti ya sisi wenyewe kuingia mfukoni kwetu ili kuweza kuendesha vipindi vyetu kwenye channel yetu. Kwa hiyo kitu ambacho tunachokitaka kutoka kwako ni kutupa support. Na support gani ambayo unatakiwa kutupa wewe? Support ambayo unatakiwa kutupa wewe ni kututia motisha. Motisha ipi sasa? Ni kulike, umeona, kutupia comment yako hapo kwenye channel yetu, kuangalia kipindi hichi. Je, wewe hichi kipindi umekionaje? Umeona, unatuambia au unatupongeza kama tumefanya kipindi kizuri, unatupongeza, na kama kuna makosa ambayo tumefanya tunapokea pia maoni, umeona, ili tuweze kujirekebisha na kuandaa kipindi kingine kinachokuja kizuri chenye ubora zaidi. Vile vile una subscribe, una share, umeona, kwa wengine pia ili tuweze kujifunza wote kwa pamoja, umeona. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo niseme asante, lakini pia twende sasa tukaangalie, je, ni vitu gani vya kuzingatia kabla hujanunua kifaa kinachotumia umeme. Kitu cha kwanza kabisa unapotaka kununua kifaa chochote ambacho kinachotumia umeme, kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kitu ambacho kinachoitwa nini? Voltage. Voltage ni issue ya msingi sana kwenye kifaa kinachotumia umeme. Umeona? Kifaa chochote kile ambacho kinachotumia umeme lazima kitumie nini? Voltage. Umeona? Umeona? Na voltage ni nini? Voltage ndo ile supply, umeona? Au ndo ule umeme ambao TANESCO anakuletea kwenye nyumba yako. Kwa TANESCO anachokuletea wenyewe ni voltage. Umeona? Kwa ile voltage wanakuletea TANESCO ile. Umeona? Ambayo sasa ndio baadaye sasa kifaa chako cha umeme ndio kitatumia ile voltage. Kwa ni kitu cha msingi sana kuzingatia hiyo nini? Hiyo voltage ambayo tunaloletewa na nini? Na TANESCO. Umeona? Lakini pia kifaa chochote kile cha umeme wamekileti au wamekitengeneza kiweze kutumia voltage kiasi gani au voltage fulani. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo TANESCO kwanza wanakuletea voltage, lakini pia na wewe ukinunua kifaa ambacho kinatumia umeme kinakuwa kina voltage yake. Umeona? Kwa hiyo sasa unaponunua kifaa hicho kinachotumia umeme, make sure unaangalia kitu kinachoitwa nini? Voltage. Hichi ni kitu cha msingi sana. Je, kifaa changu nachoenda kukitumia ambacho kinatumia umeme, je, kinatumia voltage ya kiasi gani?
Umeona? Kwa sababu unaweza ukajikuta TANESCO wanakuletea, kwa sababu TANESCO wenyewe wanakuletea voltage. Wanapokuletea ile voltage au wanapokuletea ile supply. Umeona? Kumbuka kwamba umeme wetu ni tofauti na umeme wa wenzetu. Umeme ambao tunautumia sisi haupo constant. Wenzetu mara nyingi sana umeme wao wameendelea sana. Kwa hiyo unajikuta umeme unakuwa upo constant, unakuwa hauna shida. Lakini sasa umeme wetu sisi unakuwa haupo constant. Kwa hiyo unakuwa una tabia ya kuvali. Kwa hiyo kuna kipindi unakuwa ni mkubwa, kuna kipindi unakuwa ni nini? Ni mdogo. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa unaponunua kifaa chako cha umeme ni vyema kuzingatia na kujua voltage ya hicho kifaa inatumia voltage ya kiasi gani. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo kifaa chochote kile ambacho kinachotumia umeme huwa ukikagua vizuri, kuna sehemu, kuna maandishi, kuna maelekezo ambao pale mfaje wameandika kwamba kifaa hichi kinatumia voltage ya kiasi fulani. Kwa hiyo unaponunua kifaa chochote cha umeme usikurupuke, jaribu kukichunguza hicho kifaa kwa ukaribu zaidi. Umeona? Kigeuze geuze, kikague kague, lazima tu utakutana na sehemu ambapo wameandika maelekezo ya hicho kifaa. Umeona? Kwa wenzetu wanapokuwa wanatengeneza vifaa hawatengenezi tu na kuvitoa ili watu waweze kukitumia tu. Ni lazima wanavitoa, lakini pia wanatoa na maelekezo ya jinsi gani ya kuweza kukitumia hicho kifaa. Kwa hiyo ukikagua kifaa chochote kile ambacho kinachotumia umeme, utakuta sehemu ambapo kuna maelekezo. Kwenye yale maelekezo, mojawapo maelekezo wameelekeza kuhusiana na nini? Na voltage. Umeona kwamba kifaa chetu ni hichi tumekitengeneza, umeona kitatumia voltage ya kiasi fulani. Umeona? Kwa ile voltage huwa wana range. Umeona? Kwa hiyo unaweza kujikuta unachukua kifaa wamekirange kwamba kinatumia voltage ya kuanzia 200, maybe 200 voltage hadi 230 nini voltage. Umeona? Kwa hiyo ukikagua kile kifaa kuna sehemu wameandika volt. Kwa hiyo wameandika voltage. Kwa hiyo unakuta wameandika kabisa voltage. Wameandika kabisa. Umeona? Ni sawa sawa. Unakuta wamekuandika kabisa ni sawa sawa na 200 volts hadi 230 nini volts. Lakini kuna wengine tena wanakuandikia input. Wanaweza kuandika voltage au wakakuandikia input voltage ni sawa sawa hivyo hivyo 200 volt hadi 230 nini volt. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo unaweza kuandikia voltage au kuandikia input voltage. Kwa hiyo ukikagua kifaa chochote kile cha umeme kuna maandishi hayo, lazima utakuta neno voltage au input voltage. Input voltage ndio ile supply sasa, ndio ule umeme ambao unaletewa na nani? Na TANESCO. Kwa hiyo wenyewe wanakuambia kuna hicho kifaa, mshanipata, ukichomeka umeme ule wa TANESCO, uhakikishe ule umeme wa TANESCO uwe una range kuanzia 200 voltage hadi 200 na ngapi? 230. Kwa hiyo sasa ukija ukachukua kifaa ukakinunua bila kujua au bila kuangalia voltage, ukajikuta umekinunua hicho kifaa labda chenyewe wamerange wameandika kabisa labda 220, umeona, voltage hadi 200, labda 200 na ngapi? Na 40 nini voltage. Umeona? Wakati unakuta kifaa kimeandikwa 220 voltage hadi 200 na ngapi? Na 40 volt. Mshanipata? Hiyo ndo kama nini? Ndo kama input. Hii ndo inakuwa kama input voltage. Umeona ya hicho kifaa bila wewe kujua sasa. Kumbe wameandika kwamba kuna hicho kifaa chako kitatumia voltage ya 220 volt mpaka 240 volt. Wakati huo sasa TANESCO wenyewe wamekuletea voltage ya wakati huo kwako voltage imefika labda ni imefika voltage ya 185 labda volt. Umeona? Kwa umeme ulioko kwenye nyumba yako ambao umetoka TANESCO unakuta unasoma voltage ya 185 voltage.
Wakati kifaa ambacho hicho umekinunua kimeandikwa pale 220 voltage hadi 200 na ngapi na 40. Maana yake voltage ambayo inatakiwa ianzie ili kifaa kiweze kufanya kazi, kinafanya kazi kuanzia voltage ya ngapi? Ya 220 hadi 240. Maana yake 220 ikiwepo voltage sawa, kinafanya kazi 225, 227, 228, 29 hadi 240. Lakini kaja kutokea voltage, hiyo voltage inakuwa chini, less than 200 na ngapi na 20 voltage, au inakuwa greater than 200 na ngapi na 40 voltage, basi hicho kifaa lazima kifaje? Lazima kiungue. Umeona mpaka hapo? Lazima kiungue. Kwa nini? Kwa sababu kifaa hicho kinafanya kazi katika specific voltage, ambayo specific voltage yake ni ngapi? Ni 220 voltage hadi 200 na ngapi na 40. Umeona, wakati huo TANESCO yeye amekuletea 100 na ngapi? 185. Kwa hiyo unakuta 185 inaingia kwenye kifaa chako ambacho kinatumia 240 voltage hadi 200 na ngapi? Na 40. Mshaona? Kwa hiyo unajikuta sasa hii 185 imepungua sana hadi kupita 200 na ngapi? Na 40. 220. Umeona? Au unajikuta kuna kipindi TANESCO kama TANESCO yenyewe. Mshanipata? Voltage yao unakuta labda kwa mfano imefika labda 250 volt ndio amekuletea. Yaani voltage inayosoma hapo kwako inasoma ni 200 na ngapi? 250 voltage. Mshaona? Wakati huo kifaa chako kinatumia 220 voltage hadi 200 na ngapi? Na 40 voltage. Maana yake nini? Maana yake isiwe chini ya 220, maana yake isiwe less than 200 na ngapi? Na 20. Na isizidi 240, isiwe greater than ngapi? 240. Sasa wewe TANESCO amekuletea 200 na ngapi? 250. Umeona? Na kinatokea nini kwenye hicho kifaa chako? Ni lazima kitafaje? Kitaungua tu. Kwa ndio maana kuna kipindi unachukua redio, umeenda kununua redio dukani, hujui redio inatumia voltage ya ngapi. Kumbe voltage inatumia ya redio yako inatumia labda voltage ya 200 na ngapi? Na 230. Alafu umeme wa TANESCO umekuletea 200 na ngapi? 250. Kinachotokea ni nini? Umeme unakuwa ni mkubwa zaidi ya huu hapa. Kwa hiyo ile redio lazima itaungua tu. Na ndio maana watu wengi sana wamekuwa wakiunguliwa sana na redio zao. Kumbe wanashindwa kujua tatizo ni nini. Kwa hiyo unajikuta kuna kipindi redio mara wakati huu imeungua, imekaa baada ya muda tena imekwenda tena ikaungua tena. Kwa hiyo kazi yake ni kupeleka kwa fundi na kumpa faida fundi. Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo anakuwa havifuatilii. Kwa hiyo kitu cha msingi ni lazima umake sure unaponunua kifaa chochote cha umeme, jaribu kukikagua kile kifaa cha umeme. Ukishakikagua angalia sehemu ambapo kuna maandishi. Yale maandishi yale ni maelekezo. Na kwenye yale maelekezo, moja maelekezo kuna sehemu watakuwa wamekuandikia voltage ya hicho kifaa. Inatumia voltage ya ngapi? Mshaona? Ambapo nimekwambia kwamba wanaweza kuandikia voltage au input voltage. Umeona? Kwa hiyo sasa unaponunua kifaa chochote cha umeme, hakikisha, mshanipata? Kwenye ile range ni voltage. Voltage iwe ndogo sana na iwe kubwa sana. Mshaona? Yaani inatakiwa iwe ndogo sana na iwe kubwa sana. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kama kifaa umekipata umekinunua, labda kwa mfano kinasoma 160 voltage ndio inaanzia hadi 250 voltage. Umeona? Maana yake hicho kifaa kipo vizuri. Maana yake hicho kifaa kinafanya kazi kwenye umeme, kwenye voltage ya 160 voltage na kinafanya kazi kwenye voltage ya 100 na ngapi? Na 50. Maana yake voltage zote zilizopo katikati kuanzia 160 mpaka 150 inafanya kazi, isipokuwa inapokuwa chini ya 160. Umeona? Inapokuwa chini 160, labda ukaja umeme wa 150, 140, maana yake hicho kifaa kitakuwa lazima kitapata madhara. Au unakuja umeme 160, 200, 260, 270, pia hicho kifaa kitapata nini? Madhara. Lakini vile vile ukawa unajua kwamba umeme wa TANESCO hata ukiwa chini vipi, umeona, hauwezi kuwa chini ya 160. Hauwezi kuwa 100 na ngapi? 160. Ndio maana ukisikia watu wengi sana wamelalamika kwamba kuna low voltage. Mshaona?
Hii sehemu ina low voltage. Hata akilalamika, ukienda kupima ule umeme, ukipima unakuta 170, mshaona, 180, 190, mshaona. Hii ndio voltage ambayo inakuwa chini sana. Mshaona. Kwa hiyo unaponunua kifaa ambacho voltage inaanzia 160, kwako inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu umeme wote wa TANESCO utakaokuja kile kifaa kitaweza kufanya kazi. Lakini vile vile umeme wa TANESCO hata ukiwa katika high voltage kwenye single phase, umeona, hauwezi kupita 100, yani huwezi kuwa mkubwa sana kwa hadi 270, 280, hapana. Mshaona? Kwa sababu normal voltage kabisa, normal voltage ambayo inatakiwa iwe supplied kwenye makazi ya watu inatakiwa iwe ni ngapi? 200 na ngapi? 230. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa unajikuta TANESCO wenyewe wakikuletea huo umeme wao wa 230 wenyewe ndio kule ambapo wamefanya production kulingana na jinsi ambavyo unavyokuwa unatembea. Mshaona? Ukiwa ukitembea umbali mkubwa sana kuanzia kuna kituo ambacho wamezalisha mpaka kuja kwa mtumiaji, kama umesafiri umbali mrefu sana, kwa ndo shida moja hapo ambayo inatokea sasa. Umeme badala ya kufika 230 kama jinsi ulivyozalishwa kule mpaka unakuja kukufikia wewe, ndio unakuja na kukufikia 170. Mshaona? Unakufikia 180, 190, mshaona, mpaka hapo 200, 210. Umeona? Kwa hiyo sasa kitu cha msingi cha kuzingatia ni hicho, lazima umake sure kwamba voltage yako, umeona, isiwe yani inatakiwa iwe ya chini sana. Angalau cha ushauri wangu, kwa ushauri wangu ianzie 160, mshaona, 170 hadi 240 au 250. Umeona? Sababu una kipindi na umeme wa TANESCO unazidi unakuwa mkubwa. Umeona? Na ukiwa mkubwa manake normal ndio hii ndio inakuwa kubwa sana ambayo ni 230. Kikawaida inatakiwa iwe 200 na ngapi? 220 voltage. Umeona? Kwa hata kama ukizidi hauwezi kuzidi sana mpaka kapita 150 au ikapita 250 au 270, 280. Mshaona? Kwa hiyo make sure kama utakuwa ushajua namna gani ya kujua hizo voltage, ukichukua kile kifaa chako kama unakinunua kabla hujalipia, ukikikagua, ukiangalia kuna sehemu ya maandishi, iweze kama ni redio, angalia chini, pembeni, kwenye kila pembe angalia, utakutana na maandishi. Ukikutana sasa kuna yale maandishi, angalia voltage. Ukikuta voltage iko juu sana, labda nakwambia eti range ya voltage labda inaanzia 230 voltage hadi 200 na ngapi? 250 voltage. Maana yake ni kwamba umeme ukizidi sana, kwenye kuzidi kwako itakuwa haina athari, maana yake hata uzidi vipi hauwezi kupita 250. Lakini kwenye kushuka, umeme wa TANESCO huwa unashuka hadi 200, huwa unashuka hadi 200, hadi 100, hadi 200. Sasa ukishuka hadi 200, wakati hapo unaanzia 230, kile kifaa chako kitapata athari. Unashuka hadi 170. Sasa ukishuka 170, wewe una 230, kile kifaa chako kitapata nini? Athari. Kwa hiyo inatakiwa ishuke sana. Umeona? Angalau ianzie 170 au 160. Kwa hiyo ukikuta voltage iko juu sana kama 230 ndio inaanzia, mwambie yule ambaye anakuuzia, kwani hakuna redio au TV ambayo inaanzia hivi ni aina hii lakini voltage yake kidogo imeshuka. Mshaona? Au kama hizo aina za hicho kifaa ipo aina hiyo hiyo lakini voltage imeanzia kubwa. Mshanipata? Na hakuna uwezekano wa kupata voltage ambayo ni ndogo. Kwa hiyo cha kufanya sasa ili kuweza kuepukana na hiyo, nunua kitu ambacho kinachoitwa AVS ambayo inaitwa Automatic Voltage Supply. Maana yake ni nini? Maana yake ile AVS kazi yake ni kama voltage itakuja ndogo, yenyewe inaipandisha ile voltage mpaka kwenye ile voltage ambayo inayotakiwa kwenye hicho kifaa kufanya kazi. Voltage ikija, umeona? Voltage ikija no, umeona? Ya hiyo automatic voltage supply maana yake inakuwa ina supply voltage kulingana na kifaa voltage gani inayotaka. Mshaona? Ikija voltage ambayo ni kubwa sana, ikija voltage ambayo ni kubwa sana, umeona? Ile automatic voltage supply wakati mwingine huwaga inafanyaje? Inakata. Umeona? Stabilizer yenyewe ndio inakuwa inafanya kazi hiyo. Stabilizer kama voltage inakuja ni kubwa, inaipunguza mpaka kuna ile voltage ambayo inayotakiwa. Ikija ni ndogo, inaiongeza mpaka kwenye ile inayotakiwa. Mshaona? Lakini automatic voltage supply ambayo ni AVS. AVS kazi yake ni kudetect kiasi cha voltage kinachoingia kwenye nini?
Yani voltage inakuwa inahisi voltage inayoingia kwenye nini, kwenye kifaa. Maana yake kama voltage itakuja ndogo sana kuliko kile kiwango cha voltage ambacho kinachotakiwa kwenye kile kifaa ambacho kinatumia umeme, ile AVS waga inakata mpaka pale voltage itakayokuja pale iwe inaendana na kile kifaa, ndio inakuwa on, inaruhusu sasa. Yani kazi yake ni kuichunguza ile voltage. Ikija mbaya inakata, ikija nzuri inaruhusu kile kifaa kinatumia umeme. Umeona? Kwa hiyo kama unanunua kifaa ambacho kinatumia voltage kubwa na hakuna kifaa kingine mbadala wa kupata ambacho kifaa kama hicho hicho kina voltage ndogo. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo basi uhakikishe unanunua hicho kifaa, lakini pia nunua kitu ambacho kinachoitwa AVS, ambayo inaita Automatic Voltage Supply, au ununue stabilizer. Mshaona? Stabilizer kazi yake ni kuongeza voltage na kupunguza voltage. Kwa kama umeme wa TANESCO umekuja mdogo, ambao ule umeme mdogo sio mzuri kwenye hicho kifaa au hautoshi kukiendesha hicho kifaa, hii stabilizer ina tabia inauongeza hiyo voltage mpaka kuna ile voltage ambayo inatakiwa kwenye hicho kifaa. Voltage tena ikija kubwa ambayo ni hatari kwenye hicho kifaa, hii stabilizer ina tabia inaipunguza ile voltage kuja kwenye ile voltage ambayo inatakiwa. Lakini AVS kazi yake ni kucheki. Mshanipata? Kuchunguza umeme. Umeme ukija mdogo ambao haufai kwenye hicho kifaa kinachotumia umeme, hiyo AVS inakata, inazima. Mshaona? Umeme pia ukija mkubwa zaidi ya hicho kiwango cha umeme kinachotakiwa kwenye hicho kifaa, inafanyaje? Pia tena inakata. Kwa hiyo sasa uhakikishe unafanyaje, unanunua hichi kitu ambacho kinaitwa AVS au ununue nini? Stabilizer. Na ukinunua chukua fundi akufungie, mshaona? Akishakufungia basi utatumia vizuri hicho kifaa chako. Umeona? Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuzingatia unaponunua kifaa kinachotumia umeme ni lazima uangalie kitu kinachoitwa nini? Voltage. Umeona? Iwe redio, iwe TV, umeona mpaka hapo? Iwe nani, kama ni taa hizi, umeona? Ni lazima faje uzingatie na lazima usome. Msio wavivu wa kusoma. Chunguza hicho kifaa, maandishi hayo yanamaanisha nini? Umeona? Ni kama jinsi unavyonunua dawa, ni lazima usome dawa ile. Mshaona imeandikwaje, matumizi yake yakoje, ni lazima uyafuate. Umeona? Kwa mfano ukiangalia hii hapa ni pasi ya umeme. Mshaona? Sasa hii pasi ya umeme ukiangalia na kuikagua vizuri, pasi ya umeme ukiikagua vizuri hii pasi, kuna sehemu ina maandishi au maelekezo ya jinsi ya kutumia. Umeona kuna maandishi hayo hapo. Ukiona, umeona? Kuna hayo maandishi. Unasoma tu vizuri. Sehemu kuta umeandika voltage ndio hapo hapo. Umeona? Kwa hiyo ukikagua kwa hapa sasa. Umeona? Hapa ndo ipo. Umeona? Ukiangalia vizuri hapo ameandika Philips, umeona 50 hadi 60 Hertz. Hii ni frequency. Mshaona? Na hii frequency pia ni kitu cha kuzingatia. Frequency kwenye kifaa cha umeme ni kitu cha kuzingatia kwa sababu kuna nchi zimeseti kifaa chake kitumike kwenye frequency kiasi fulani. Kwa mfano kama sisi Tanzania tunatumia frequency ya 50. Kwa hiyo ukileta kifaa ambacho kinafanya kazi kwenye frequency ya 60, kwa Tanzania hakifanyi kazi. Mshaona? Kwa sababu supply ya umeme unaoletwa kwenye matumizi yetu unaletwa kwenye kiwango fulani cha frequency. Mshaona? Kwa hiyo sisi Tanzania tunatumia frequency ya 50. Kwa hiyo ukachukua kifaa ambacho kimetengenezwa kwenye frequency ya 60 hakifanyi kazi. Mshaona? Au ukachukua kifaa ambacho kinafanya kazi kwenye, kwa mfano kama kinafanya kazi Tanzania kwenye frequency ya 50, ukipeleka Ulaya ambao kinafanya kazi kwenye frequency ya 60, hicho kifaa hakiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo pia na kuangalia frequency pia ni kitu cha msingi, frequency. Mshaona mpaka hapo? Kwa mfano kama hii amekwambia ni 50 hadi 60. Maana yake ukikipeleka Ulaya kinafanya kazi, ukileta Tanzania Afrika kinafanya nini? Kinafanya kazi. Kwa hiyo hichi ni kizuri kukinunua, hichi kifaa ni kizuri kununua. Umeona? Kwa hivyo ni vitu vya kusoma vya msingi. Angalia hapa ameandika 220 hadi 240 volti. Mshaona? Kwa hiyo hii pasi yangu ya umeme inafanya kazi kwenye voltage ya 220 hadi 200 na ngapi? Na 40. Umeona? Umeona hiyo issue? Kwa hiyo hii ni ya kuikagua na kuiangalia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama umeme wa TANESCO utakuja below 220, hii pasi yangu itakuwa ina shida. Haitofanya kazi.
Mshaona, ni either istop kufanya kazi au iungue kabisa. Mshaona? Kwa hiyo kama nataka kununua sasa, umeona? Natakiwa sasa hapo kama nataka kununua pasi, nimwambie sasa yule ambaye anauza pasi, kwani huna pasi nyingine ambayo ina voltage ambayo ni ya chini kidogo, chini ya 200 na ngapi? Hapa kuna 240 iko vizuri. Mshanipata? Kwamba isizidi 240. Hapa iko vizuri kwa sababu umeme hata ukizidi sana hauwezi kuvukaga 250. Umeona? Hapa kidogo nakuwa uko vizuri. Lakini kuna hii kushuka, umeme wa TANESCO waga unashuka sana. Sana. Waga unashuka, unashuka hadi 170. Kwa hiyo kama ni 220, mshaona? Kwa hiyo hichi kifaa kufanya kazi inakuwa ni kazi. Umeona? Kwa hiyo hichi ni cha kuzingatia. Umeona? Kwa hiyo kama ni pasi, pasi zipo za aina nyingi na wamezileta kwenye voltage za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo naambia nipe pasi ambayo inatumia voltage nzuri. Umeona? Voltage yake ni ya chini sana na ni kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo umeona hapa ameandika 220 hadi 240 volts. Kwa hiyo hichi ndio kikubwa cha kuzingatia. Umeona mpaka hapo? Baada ya hapo twende tukaangalia kitu cha pili ambacho inatakiwa cha mtu akitaka kununua kifaa cha umeme anatakiwa kuzingatia ni kitu kinachoitwa wattage. Wattage maana yake nini? Wattage maana yake ni watt. Mshanipata? Na hii watt ni SI unit ya power au kizio cha power. Umeona? Power. Power ni nini? Power ni sasa uchukue na current uzidishe kwa voltage. Ndio unapata nini? Power ambao inawakilishwa nini? Na neno watt. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo hichi ni kitu cha msingi sana cha kufanyaje? Cha kuzingatia. Umeona? Kwa hiyo kitu kikiwa kina power kubwa. Mshaona? Kitu kikiwa kina power kubwa. Mshaona? Na cost. Na tuseme yani na cost ya umeme inakuwa kubwa pia. Kitu kikiwa kina power ndogo au watt ndogo, cost ya umeme inakuwa ndogo ndogo pia. Mshaona? Kwa hiyo unaponunua kifaa cha umeme, make sure kiangalia kile kifaa cha umeme kwa ukaribu zaidi. Angalia sehemu ambapo wameandika neno watt. Ukikuta neno ameandika hivi W afu sawa sawa. Mshaona? Angalia inasoma ngapi. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo ukikuta hicho kitu kinatumia power kubwa. Mshaona? Kina yani maana yake kina wati kubwa. Maana yake ukawa unajua kabisa kwamba hata matumizi ya umeme ya hicho kifaa yanakuwa makubwa. Ukikuta kina wati ndogo, maana yake hicho kifaa ni kizuri kwa matumizi yako. Maana yake kinakuwa kina matumizi nini? Madogo. Umeona? Kwa watu wengi wananunua kifaa ambalo wanatumia umeme, unakuta linakuwa na wati kubwa. Mshaona? Kwa sababu ukinunua kifaa ambacho kina power kubwa, umeona? Kwa sababu siku zote voltage inakuwa ni ipo constant. Inayo vary ni nini? Ni current. Kwa current inakuwa kubwa. Mshaona? Na current sasa ndio load. Umeona? Ndio load ambayo ni hatari. Kwa current haitakiwi kuwa kubwa sana. Mshaona? Current ikiwa ndogo na power inakuwa nini? Ndogo. Current ikiwa kubwa na power inakuwa nini? Kubwa. Mshaona mpaka hapo? Kwa hiyo unaponunua kifaa chochote ambacho kinatumia umeme, kitu cha kuzingatia na cha kuangalia ni nini? Watt au power. Kuna kipindi unakuta wamekuandika kabisa power kuna kifaa chako kwamba power ni sawa sawa bana 20 watt. Umeona mpaka hapo? Wanakuandikia kabisa au wanakuandikia P, maana ni power ni sawa sawa na 20 nini watt. Umeona? Kwa hiyo unaponunua kifaa chochote cha umeme, angalia hicho kifaa unaweza ukakimudu. Matumizi yake ya umeme unaweza kuyamudu. So unanunua kifaa unaanza baadaye kulalamika umeme unaenda sana, umeme unaenda sana, umeme unaenda sana, wakati umenunua kifaa kinalotumia umeme mwingi. Umeona? Kwa sababu na bahati nzuri, mshanipata, masupplier wako tofauti tofauti. Wanakupa kitu ambacho unaweza, yaani unapewa kitu kulingana na mahitaji yako.
Umeona? Kwa hiyo unaweza kujikuta hii ni feni, hii ni feni inafanya kazi aina moja. Feni ziko nyingi zinafanya kazi aina moja ya kufanya circulation ya air. Mshanipata? Lakini sasa unajikuta hizo feni ni brand tofauti tofauti, maana yake zimetengenezwa na makampuni tofauti tofauti. Na ukiangalia power zao, unakuta power ni tofauti tofauti. Unakuta hii feni kazi yake ni kupepea, na hii feni kazi yake ni kupepea, na hii feni kazi yake ni kupepea, lakini zimetengenezwa na makampuni tofauti tofauti. Lakini na ukiangalia power ziko tofauti tofauti. Kwa hiyo hakikisha ukinunua feni, angalia ina power kiasi gani. So unanunua feni na power inatumia power ya 150. 150 watt. Unakuta feni ina power yake tu, power labda inakuta ni 200 watt. Ya kazi gani? Wakati kuna vifaa vingi vya sasa hivi ni energy saver. Mshaona? Unakuta feni unakuta inatumia wati 70. Wati 70 feni. Power yake sasa na wati 70. Sasa wati 70 si ni kama balbu. Kama balbu tuseme tu ni kama balbu tatu za taa. Umeona? Na kuna wakati unakuta kuna taa moja inakuwa na wati 70. Kwa hiyo feni, yani ukiwasha taa ni kama tu umewasha feni. Au mtu ananunua TV, unakuta TV wati 300. Ya kazi gani? Wakati kuna TV, mshaona, ina wati 80. TV wati 100, wati 70. Yaani TV ikiwashwa TV moja ni sasa na kuwasha balbu moja au taa moja. Umeona? Kwa watu wengi wananunua vitu vya umeme bila kuzingatia vitu vidogo vidogo kama hivyo. Kwa unaponunua kitu cha umeme, make sure unaangalia kitu kinachoitwa nini? Watt. Ambayo ndio nini? Power. Kwa kagua, angalia hicho kifaa chako, ukikuta sehemu kuna maelekezo yameandika neno power, angalia inatumia power ya kiasi gani. Au basi kama haujui, mwambie huyo ambaye anayeuza hicho kifaa kwamba hichi kifaa kinatumia power ya kiasi gani. Umeona mpaka hapo? Angalia kifaa hichi kifaa kinatumia power ya kiasi gani. Kwa watu wananunua vitu bila kuzingatia baadhi ya vitu vichache vyenye maana sana. Umeona? Nini? Watt. Ndio maana kwa mfano kama unakuta mtu ananunua gari, mshaona, lakini mtu aangalie hiyo gari inatumia mafuta kiasi gani. Yeye kapenda tu, kaiona muonekano kwamba ni gari nzuri ya heshima, kumbe hana uwezo wa kuimudu hiyo gari. Kwa unajikuta gari inatumia mafuta ambayo gharama za hayo mafuta yeye hana uwezo nao. Kuna kuta amenunua gari ndani ya miezi miwili kaiuza, imemshinda. Umeona? Kwa hiyo ni sawa sana vitu ambavyo vinatumia nini? Umeme. Kwa kwenye gari ni mafuta, lakini kwenye umeme ndo watt hiyo ambayo ni power. Hicho ni kitu cha kuzingatia sana. Power ndo mafuta. Mshaona mpaka hapo? Kwa lazima uangalie power inatumia power kiasi gani. Baada ya hapo, kitu kingine cha tatu cha kuzingatia ni quality. Watu wanapenda vitonga sana. Umeona? Watu wanapenda vitonga. Yaani watu wanataka vitu vya bei rahisi. Umeona? Sasa wakinunua vitu vya bei rahisi, kinachokuja kuwatokea ndo kama hicho. Unakuta kifaa cha umeme akikinunua, akikai muda kisha kufa. Au kinaungua. Umeona? Hakichukui muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu wananunua vifaa vyenye low quality. Kwa hiyo nakushauri ukitaka kununua kifaa chochote ambacho kinatumia umeme, nunua kifaa chenye high quality. Mshaona? Kwa sababu ukinunua kifaa chenye high quality, faida yake ya kwanza, mshanipata, lazima itakuwa na kitu kinachoitwa life span kubwa. Mshanipata? Maana yake muda wa kuishi wa hicho kifaa utakuwa mkubwa. Umeona? Kwa kifaa kitachukua muda mrefu kufanyaje? Kuishi. Umeona? Faida nyingine, mshanipata? Faida nyingine utaepuka gharama ya kununua kifaa mara kwa mara. Utaepuka kwa sababu ukinunua kifaa ambacho kina high quality, kina ubora zaidi, Utaepuka kununua mara kwa mara. Kwa hiyo unajikuta labda kwa mfano labda ni taa. Mshaona mpaka hapo umenunua taa ambayo ina low quality. Kwa hiyo unajikuta labda taa inatakiwa ifanyie kazi miezi 6. 6 months. Kwa hiyo unajikuta ile taa inakuja inafanya 2 months kwa sababu umenunua ya low quality. Yaani high quality inafanya kazi miezi 6. Kwa sababu umenunua ya low quality inafanya kazi miezi mingapi? Miezi 2. Umeona? Sasa na unajikuta hiyo taa, hii taa unakuta taa nzuri inauzwa shilingi 10,000. Hiyo ya high quality 10,000. Mshaona? Alafu hiyo ya low quality hiyo ya low quality ambayo umenunua wewe unakuta labda inauzwa 5,000. Inauzwa 5,000. Kwa sababu ya kukimbia gharama sasa unaona bora ununue ya 5,000. Sasa ukinunua ya 5,000 inafanya kazi miezi 2. Ndani ya miezi 6, mshanipata, ndani ya miezi 6 maana yake umenunua mara tatu. Kwa hiyo ukichukua tatu mara tano si ni 15. Mshaona? Kwa hiyo unajikuta unakuwa umeingia nini? Gharama. Mshanipata? Kwa hiyo taa ya kununua bora ununue 10,000, unakuja kuinunua kwa 15,000 kwa kukimbia hizo nini? Hizo gharama. Mshaona? Kwa hiyo utaepuka nini? Kupata gharama ya kununua kifaa mara kwa mara. Hiyo ni faida ya kununua kifaa ambacho kina high quality. Faida nyingine, utaepuka kumuita fundi mara mara kwa mara. Labda umenunua kifaa ni cha kufunga cha low quality. Mshaona? Kimekaa baada ya muda kimekufa. Sasa kikisha kufa, ukinunua kingine si utamuita tena fundi? Maana yake utamlipa tena. Gharama zote hizo za kazi gani? Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo ukijikuta zile gharama za kununua kile kifaa na za kumlipa fundi, unajikuta ni afadhali hata ungenunua gharama ya kumlipa fundi ya mara moja na kununua kifaa chenye high quality kwa mara moja. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo watu tuepuke kununua vifaa ambavyo havina ubora. Labda kwa mfano ni redio au TV. Umeona mpaka hapo? Ukitaka kununua kama ni TV au kama redio, nunua zenye high quality. Umeona? Kwa mfano utaijuaje sasa hii redio ina high quality? Utaijuaje? Vitu vya kujua ni very simple. Cha kujua kama hichi kitu kina high quality ni kuangalia brand. Nini? Brand. Brand ya hicho kifaa. Kifaa chochote kinachotengenezwa, kifaa chochote kinachotengenezwa cha umeme kinakuwa kina brand. Kampuni ni kampuni gani? Kama TV kampuni ambazo zina TV ambazo zinaaminika zina high quality. Kwanza ni nzuri kwa muonekano, mshaona? Pili zina ubora na zinachukua muda mrefu, zinaishi sana. Zinajulikana, brand zinajulikana. Kwa mfano kuna brand ya LG na ukiangalia hata bei zake zimesimama. Mshanipata? Aya, kuna brand ya Samsung. Mshaona? Kuna brand ya Hisense. Mshanipata? Aya, kuna brand ya Sony. Sony brand. Umeona? Aya, kuna brand ya Philips. Yaani ukisikia tu brand tunajua kwamba hizi brand ni hatari. Na ukisikia bei imesimama. Kitu chochote kile chenye ubora, bei yake lazima iwe kubwa. Lakini ukifuata ile gharama ndogo, ndo hapo unakwenda kununua kitu ambacho kina low quality. Kwa hiyo ukitaka kununua kifaa chochote ambacho kinatumia umeme, ni lazima uangalie brand. Mshaona? Brand gani? Kwa mfano kama ni TV au ni radio, brand zinajulikana. Kuna LG wanatengeneza TV, wanatengeneza radio. Samsung wanatengeneza TV, wanatengeneza radio. Hisense the same. Mshaona? Sony vile vile. Umeona paka hapo? Huwezi kukuta radio ya home theater ya LG uje kufananisha na subwoofer hizi. Huwezi kufananisha. Umeona? Huwezi kufananisha. Kwa hiyo tuepuke kununua vitu ambavyo havina nini? Havina ubora. Tununue vitu ambavyo vina nini? Vina ubora. Na utavijuaje vitu vyenye ubora? Kwanza vinakuwa vina gharama kubwa, bei yake ni kubwa. Na brand pia zinaeleweka. Unakuta kifaa cha umeme jina haijulikani, yani ndo kwa mara ya kwanza ndio umekuja umeiona. Haujasikia hata mtu anawahi kuitamka. Umeona? Brand za ajabu. Umeona? Lakini ukisikia Philips, ukisikia Sony, ukisikia Hisense, ukisikia LG, ukisikia Samsung, Hizo ni brandi kubwa na zinajulikana. Umeona mpaka hapo? Na zinajulikana. Kwa hiyo hicho ni kitu cha tatu. Kitu cha nne ni warranty. Warranty hii ni kama dhamana hii. Hii ni kama dhamana. Mtu yeyote anayeuza kitu chenye ubora ni lazima akupe, lazima atoe nini? Atoe warranty. Anatoa warranty kwa sababu gani? Sana anajiamini kwamba kifaa kile kina ubora, kitakaa muda mrefu. Umeona? Lakini watu wanauza vifaa ambavyo vina low quality, huwezi kukuta anakupa warranty. Hata na kwenye warranty anakukwepa. Na akikupa warranty anakupa warranty ya muda mfupi. Kwa hiyo hakikisha unapotaka kununua kifaa chochote ambacho kinatumia umeme, mwambie akupe warranty. Na kifaa chochote kinachouzwa bei ya kuanzia 50,000 kwenda juu, obvious cha umeme lazima kiwe kina warranty. Kama majiko tu yale, kuna baadhi ya majiko ambayo wanatangazwa sana. Majiko haya ya kupikia yanatumia mkaa. Unaambiwa kwamba haya majiko yanakaa muda mrefu, pia haya majiko yanatumia mkaa mdogo. Kuna majiko fulani hivi yanatolewa warranty na unakuta lile jiko linauzwa shilingi 30,000. Ndio itakuja kuwa kifaa cha umeme ambacho kinalipiwa kodi. Umeona? Ambacho kinauzwa kuanzia laki, kuanzia 50,000 kikose warranty. Umeona? Kwa hiyo ukinunua kifaa cha chochote ambacho kinatumia umeme, hakikisha unamwambia anayeuza, mwambia sawa, nimekinunua, naomba warranty. Kama simu ndogo tu hizi simu ndogo tu za shilingi 20,000, 30,000 wanatoa warranty. Wewe utanunuaje kifaa kinachotumia umeme cha shilingi 50,000 cha laki, unakosa kupewa warranty? Na ukiona anababisha kutoa warranty, basi ujue hicho kifaa hana uhakika nacho. Na usikubali akakupa warranty ndogo eti miezi mitatu. Mwambie nipe warranty ya kuanzia mwaka, miaka miwili, miaka mitatu. Kifaa chochote ambacho kinatolewa warranty kuanzia mwaka, hicho ni kifaa ni kizuri. Ni kifaa chenye ubora, kitachukua muda mrefu. Utakitumia, utaenjoy. Mshaona? Kwa watu wengi kuna vitu vidogo vidogo waga wana, yaani ni maybe kutokujua au kujua, wanashindwa kuvizingatia. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo mimi nakushauri unapotaka kununua kifaa chochote ambacho kinatumia umeme, hakikisha anayeuza muombe warranty. Umeona? Kwa sababu kitu chochote kile ambacho kinatumia umeme kinauzwa 50,000, elfu laki. Wewe mtu ananunua redio ya 200,000, ananunua TV ya 400,000, anashindwa kuomba warranty, hapewi eti warranty. Uko serious kweli? Mshaona? Wewe kweli uko serious? Kwa sababu kile kifaa utakuja utanunua kitapata changamoto ndani ya mwezi mmoja. Kama hauna warranty hawezi kukusikiliza. Lakini ukiwa na warranty, ile warranty ni dhamana, ni kama mdhamana wako. Maana yake wamekubali kwamba kitakapopata shida ndani ya muda, ndani ya ule muda waliokuambia, wanaweza wakakubadilishia wakakupa nyingine, au wakachukua hicho kifaa wakaenda wakakutengenezeshea kwa gharama zao. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa utajikuta kile kifaa unakitumia kwa muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo mimi nawasihi unapotaka kununua kifaa chochote kinachotumia umeme, uombe nini? Warranty. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo warranty ni kitu cha msingi unaponunua kifaa kinachotumia nini? Umeme. Kitu kingine cha mwisho na cha msingi kinaitwa electrical consultation. Mshanipata? Hii electrical consultation ndio nini? Huu ni ushauri wa kiumeme, wa kiufundi. Kwa hiyo nawasihi watu wote ambao wanatumia, mtu yote anayetumia kifaa kinachotumia umeme, kama huko majumbani, hasa majumbani kuna vifaa vingi vinavyotumia umeme. Kuna mataa, kuna majiko, mshaona, kuna hizi rice cooker, kuna hizi heater, umeona, kuna AC, kuna radio, kuna TV, umeona, kuna switch, sijui kuna nini, kuna vitu vingi sana vinavyotumia nini? Umeme. Asilimia kubwa ya vitu ambavyo vinapatikana nyumbani vingi vinatumia umeme. Umeona? Kwa sasa wewe huwezi kuwa na nyumba, unamiliki nyumba, mshanipata, ambayo ina vifaa vingi vinavyotumia umeme, unakosa electrician. Unakosa, lazima uwe na fundi wako wa permanent. Yaani lazima unapokuwa unatumia umeme, nyumba yako ina matumizi ya vifaa ambavyo vinatumia umeme, ni lazima utafute fundi wa kudumu. Na uhakikishe unatafuta fundi ambaye ni mzuri. Na wewe utamjua tu fundi ambaye ni mzuri, amekuja ameshakurekebishia leo, amekuja amekurekebishia tatizo hili, ukaendelea na shughuli zako. Siku nyingine ukapata shida, akaja kurekebisha tatizo fulani. Mshaona? Kwa hiyo unajua kabisa kwamba huyu fundi yuko vizuri. Tafuta fundi mwaminifu na ni mzuri, anajua kazi yake.
Ukishampata huyo fundi, mfanye kuwa fundi wako wa permanent. Ni kama vile mtu anakuwa na daktari wake, kwamba anapokuwa anajisikia hali mbaya anakwenda kwa daktari wake au anamuita daktari wake anakuja kumcheki. Mtu anakuwa na daktari wake kabla hajaenda kwenye hatua kubwa, lakini kuna mtu wa kwanza kutoa huduma ya kwanza. Kwa hiyo na wewe ni lazima uwe na fundi wako wa permanent. Mafundi ni wengi mno na wanaojua kazi. Kwa hiyo nakusihi kabisa kuwa na fundi wako. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba unapotaka kununua kifaa chochote kinachotumia umeme, kabla hujaenda kununua hicho kifaa, kwa kuwa yupo mtaalamu wa umeme, muulize akupe ushauri, electrical consultation, kuhusiana na hicho kifaa. Labda unataka kununua friji. Kweli? Wewe unataka kununua friji. Friji unakuta labda ni ya 700,000. Ya 700,000. Friji ya 700,000. Sasa friji ya 700,000 unakosa kupata ushauri kutoka kwa fundi. Unajikuta mwisho wa siku unakwenda kununua friji ambayo friji unakaa nayo muda mchache inakufa. Kwa mfano unaonaga watu, unakuta mtu anakwenda kununua friji za mtumba. Nasikia friji za mtumba ni nzuri sana. Kumbe akasikia mtaani tu huko, mshanipata, na sio mtaalamu wa umeme, mshanipata, ambaye anajua vitu au vifaa ambavyo vinatumia umeme, kifaa gani ni bora. Kumbe ni mtaani tu huko ambao hawana taaluma yoyote. Mtu anamwambia eti, hii friji ni nzuri na muda mrefu imepiga kazi, ni nzuri ndio, ina muda mrefu imepiga kazi. Inatumia power kiasi gani? Mshaona? What? Inatumia power kiasi gani? Umeona paka hapo? Kumbe unaweza kuta saa linakaa muda mrefu, kumbe linakula umeme balaa. Linakula umeme hatari. Mtumba. Maana yake ya mtumba, TV ya unakuta labda friji ya mtumba, ukishasikia neno mtumba ni used. Used maana yake ilikuwa mpya, ishatumika, baadaye mtu kaiacha huko, zinatoka huko nje, tunakuja tunaletewa tena sisi na sisi tunaziendeleza. Sio maana yake kwamba ni mtumba, maana yake wewe ndio unaanza kuitumia. Ishatumika sana huko. Na kifaa chochote cha umeme kikishatumika baada ya muda fulani, yani baada ya muda mrefu. Mshanipata? Moja advantage yake kubwa inakuwa inatumia umeme mkubwa. Advantage yake kubwa, hasara yake moja kubwa ni kutumia umeme mkubwa. Ni sawa sana na gari. Gari ukinunua ikiwa labda kipindi bado ni mpya, unaweza kuiendesha, unaiendesha. Mwanzo ulikuwa unatumia mafuta ya shilingi 10,000, lakini siku zinavyozidi kwenda unajikuta mafuta ya 10,000 tena haitoshi. Utanunua mafuta ya 15,000, ya 20,000. Na kifaa cha umeme ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ukinunua kitu chochote ambacho ni used, lazima umeme wake, lazima hiyo inakula umeme sana. Sawa, kitakaa muda mrefu, lakini sasa unajikuta sasa matumizi sasa ya umeme unaweza uka-afford. Ndio shida hapo. Umeona? Kwa hiyo ukiwa na mtaalamu wa masuala ya umeme, hawezi kukushauri ukanunua vitu used. Lazima atakushauri ununue kitu ambacho ni kipya, ambacho unaanza nacho wewe mwenyewe. Na ndio utaenjoy. Unakuta kitu kinafanya kazi vizuri, lakini pia hata matumizi yake ya umeme ni madogo. Umeona? Haya, ikija hata voltage fluctuation, umeme ukisheki, kile kitu hakipati athari. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna fundi amekushauri kwamba nunua kifaa lakini voltage yake ianzie hapa na hadi hapa. Umeona? Kwa hiyo nawashauri jamani, muwe na fundi wenu wa permanent ambaye anakuwa anawashauri kuhusiana na vitu vya nini? Vitu vya kuhusiana na nini? Na umeme. Umeona? Hizi ni taaluma za watu na vitu tuziheshimu. Umeona mpaka hapo? Kwa sababu ukiwa na fundi wako wa permanent ambaye anajua masuala ya umeme, huwezi kupata shida ndogo ndogo hizi. Na huwezi kununua vitu baadaye ukaja kujuta. Kwa kama utanunua redio, lazima utanunua redio yenye usahihi. Hata baadaye jirani yako au ndugu mtu akija hapa au rafiki akija kiona ile redio anakuuliza, hii redio mwaka wangapi? Ah, hii redio sasa hivi ni mwaka wa 7 nipo nayo. Mbona imekaa muda mrefu sana? Mimi mbona kwangu sijakaa nayo muda mrefu? Ah, fundi wangu ndo alinishauri ninunue hii hapa. Hii ni nzuri sana. Umeona mpaka hapo? Lazima una fundi wa kushauri ukitaka kununua kitu chochote. Kama unataka kununua feni, usikurupuke kununua tu feni, mwambie fundi wako akushauri unanunua feni gani na kwa ubora upi. Umeona? Hata kama labda una hela ndogo, lakini fundi atakushauri kwamba kulingana na hela yako hiyo nunua, hata kama ni ndogo, lakini nunua feni hii kidogo, hii ina ubora kuliko hii. Umeona? Kwa hiyo lazima uwe na electrical technician, mshaona, au electrician, mshaona, kwa ajili ya kupata nini? Kupata electrical consultation. Ukifanya hivyo hautoweza kupata shida ndogo ndogo hizi, au tuseme hizi aibu, ni aibu ndogo ndogo, kwa sababu unajikuta unagharamia redio ya 200,000, unawasumbua mtaani, unapiga mziki, baada ya wiki mbili redio imekufa au imeungua. Watu wanaanza kujiuliza nini tena? Ah, limeungua lile, si masabufa.
Umeshaona mpaka hapo? Unaanza kudhalilika kwa aibu ndogo ndogo, kumbe hukuzingatia voltage. Umeona mpaka hapo? Au kumbe ina low quality. Umeona mpaka hapo? Ina low quality. Mimi nishawahi kwenda kununua, labda unakuta unanunua heater. Kuna heater ya mfumo wa plastiki, afu na kuna heater ya mfumo wa glass. Umeona mpaka hapo? Kwa ni wewe unachagua, unataka hii ya glass ambayo ukimimina maji au chai unakuwa unaiona, au heater ya plastiki ambayo ukimimina hauioni. Umeona? Sasa ukiangalia ile ya glass ni nzuri kweli, lakini changamoto yake ni kwamba ikija ikidondoka ni hatari. Umeona mpaka hapo? Lakini ile ya plastiki hata likidondoka bado tutaendelea kufanya nini? Kufanya kazi. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo lazima uwe na mtu wa kukushauri, sio unakurupuka unanunua. Unataka kununua kompyuta au PC, ni lazima umtafute mtu wa kushauri ununue. Unataka kununua switch, unataka kununua feni, unataka kununua AC air condition, unataka kununua heater ile, heater ya kuchemsha maji au heater zile za chooni zile. Lazima umtafute nani? Fundi ya kushauri. Kwa hiyo ukifanya hivyo ukazingatia, hauwezi kupata shida ndogo ndogo. Umeona? Kwa hiyo niseme asante kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu hichi. Natumaini tumejifunza kwa pamoja, na mimi nafurahi kuweza kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Kitu cha msingi na kusihi, naomba uweze kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili kuweza kuwa wa kwanza kupata notification ya vipindi vyetu vijavyo. Baada ya kusema hivyo niseme asante, asante sana and God bless you.